The Bible says,
Jifunzeni kwangu.
learn from me.
Kwanza njoni kwangu.
Yes.
Come to me.
Nyinyi wangapi?
All of you.
Nyote.
Wangapi?
Nyote.
Wangapi?
All of you
Nyote.
Mnaosumbuka na nini?
that are troubled.
Na mizigo.
Unajua watu wakisoma hilo andiko wanafikiri ni njoni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na mizigo.
When people read this scripture, they would think, all you people that are troubled by burdens.
Amesemaje? Soma.
Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.
Msumbukao. Hajasema mizigo ya dhambi.
Yes.
Sasa watu wengi wa Mungu hapa wanafikiri ni mizigo ya nini?
Many people of God will think
Ya dhambi.
Ya dhambi.
about the burdens of sin.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Unajua watu wanaweza kaa anatembea lakini ana mizigo mizito moyoni.
People can walk, but they have heavy burdens in their hearts.
Vita inaendelea moyoni.
A battle is going on in their heart.
Sauti zinabishana moyoni.
Voices struggle in their heart.
Watu wanaongea moyoni mwake.
People are speaking in their hearts.
Niliwaambia moyo una ukumbi na vyumba vikubwa kuliko vyumba vyovyote
I told you, a heart, it has greater conferences and room than any other.
ambavyo unaweza kukalisha watu wote hawa wakakaa moyoni.
That you can make all of those people, they can stay in the heart.
Sauti nyingi zikaingia moyoni.
Many voices can enter into your heart.
Haleluya. Haleluya. Yesu anataka tuviondoe moyoni.
Jesus wants us to remove them.
Matatizo yako yaondoke moyoni.
All your problems to be removed from your heart.
Yes.
Kukosa raha kuondoke moyoni.
Amen.
Lack of rest to be removed from your heart.
Hali inayokupitia iondoke moyoni.
Any circumstance to be removed from your heart.
Amen.
Maswali moyoni yaondoke.
Questions to be removed from your heart.
Mizigo kwa mwanadamu, bora mizigo ya nje.
Burdens to human beings. It is better the outside burdens.
Mizigo inayoua mwanadamu sio mizigo ya nje, ni mizigo ya moyoni.
Burdens that are killing people are not the ones from the outside, are the burdens in the heart.
Mzigo wa nje hauuagi mtu, labda awe mjinga.
The burdens outside, they cannot kill anybody unless they're foolish.
Sema amen. Mzigo wa nje mtu akibeba, akizidiwa anaomba msaada, njoo unisaidie kubeba, nitwishe, nisaidie na lifti.
When a person carries, when they would ask for help, come and help me carry, put it on me, help me.
Lakini mzigo wa moyoni hakuna lifti ya mtu.
But the burden in your heart, there's no, you fight on your own.
Unapambana na wewe, unakutesa wewe, unahangaika nao wewe, uko moyoni mwako.
It struggles. You will troubled on your own. It is in your heart.
Imani ni kuliamini neno.
Faith is to believe the word.
Imani, imani, imani.
Faith, faith, faith.
Unapoamini, unapochukua imani, maana yake sauti zote za moyoni na mizigo yote ya moyoni imeanguka.
When you believe, when you take faith, it means voices in the heart and burdens in the heart are pulled down.
Haleluya. Yule mama aliyetokwa damu akasema, alisema moyoni mwake, akaacha fikra zote, akaacha mizigo ya moyoni na maswali, akabakiza neno la imani, nikigusa tu nimepona.
A woman was bleeding. She said in her heart, she left all the thoughts, removed all the burdens in the heart. Only left as I touch, I'll be healed.